Iano Entertainment. Ninaamini nyinyi nyote buheri wa afya. Ikiwa ni masaa ya saa 10 dakika na 10 hivi masaa ya Afrika Mashariki. Karibuni kwenye habari inayojiri kwa sasa. Leo hii tutasafiri hadi kwa jirani Tanzania. Rais Mama Suluhu Hassan akitarajiwa kuandaa uchaguzi tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba. Je, Tanzania iko wapi? Je, ni nani rais wa Tanzania kwa sasa? Tanzania ni nchi inayopatikana magharibi kusini mwa nchi. Ni nchi inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan aliyechukua kiti kutoka kwa marehemu John Pombe Magufuli. Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa sita wa demokrasia ya Tanzania tangu wapate uhuru wao. Samia Suluhu Hassan alizaliwa 1960 katika kijiji ya Tanzania huko Dar es Salaam. Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anakalia kiti ya marehemu hayati John Pombe Magufuli. Magufuli alifanya kwa miaka 2 peke yake, akauliwa, akapewa sumu. Sasa Mama Samia Suluhu Hassan amekalia kiti ya marehemu. Kwa sasa imebaki siku kama 21 hivi tuende katika uchaguzi nchi ya Tanzania. Je, mapi ama yapi yanayojiri kabla uchaguzi? Je, Samia Suluhu atapita? Kwa sasa tunaarifiwa hakuna mpinzani wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ni dhihirisho kuwa mama huyu atanyakua kiti hicho kama rais wa saba wa Jamhuri wa Tanzania. Hali si hali, raundi ni hiyo, wakiamua lazima iwe, isipokuwa lazima yawe. Raundi hakuna mchezo. Viongozi ikiwemo Tundu Lissu, mpinzani aliyewekwa ndani kwa tuhuma za kukampeni, akiwa atarajiwi kuleta upingamizi na rais wa sasa Samia Suluhu Hassan. Hisia mbalimbali imetolewa kuhusu uchaguzi wa rais nchini Tanzania. Uchaguzi mkuu ukiwa umebakia tu wiki 3 tuende katika uchaguzi. It has been confirmed only 21 days has remained to general election in our neighbor Republic of Tanzania. Will Samia Suluhu Hassan own the election, or will she lose, or what will happen after the election? Hayo ndiyo jinsi maneno ilivyokuwa na itakavyokuwa tarehe 29 Agosti, Oktoba. Ikiwa macho zote tunaangazia nchi jirani. Je, Samia atashinda? Akiwa amewatengea ataweka taa barabarani, watu wote wafanye biashara masaa 24 kwa siku 7, yani 24 hours across 7 days a week in the region kwa lugha ya Kimombo. Kampeni za Tanzania zikiwa tofauti zikilinganishwa na za Kenya. Za Kenya tukipewa ahadi bila mafanikio, tukiambiwa tutajengewa barabara ya mwendo kasi, Kutoka Nairobi hadi Mombasa. Barabara hii imekuwa ni chungu, imekuwa ni kitanzi, imekuwa ni hadithi, bali isitimizwe. Nyinginezo tuliambiwa bottom up, kwa sasa ni up bottom. Tumeinuliwa, kila kitu imemwagika, imechukuliwa, ni kilio chungu nzima. SHA, Social Health Authority, haifanyi kazi tena. Wauguzi, wagonjwa, madaktari, walimu, wanasiasa ni kilio. SHA haifanyi kazi. Kama hauna pesa taslimu, hauwezi jimudu hospitali, itabidi ufariki uende ukazikwe kwa makafani ya City County ya Nairobi. Kilio chungu nzima kwa taifa la Kenya, tukiwa tumebakisha tu miaka 2 tuende katika uchaguzi huku kwetu. Wacha tuone jinsi jirani atadhibiti uchaguzi huu, ikiwa one term slogan inazidi kusambazwa kote Afrika. Tulipoanza na Zimbabwe, Zambia, hapa Kenya, wacha tuone mapinduzi ikionekana kwa nchi za Bangladesh, Nepal, Sri Lanka na Indonesia. Kenya ndiyo chanzo cha kuvunja bunge. Haya ni hayo. Gen Z wakiamua liwe liwalo, hawatishwi, hawashtuliwi, watafanya na watachukua kilio chao kabla uchaguzi. Tetesi za hivi majuzi, wana Gen Z kutoka TikTok wakiamua kujenga level 4 hospital pamoja na police station kote nchini. Iwapo serikali itaki kuwajibika, watawajibika, kila mtu akitoa 50 tu, ijumuishe tupate 1.2 billion kwa ujenzi wa hospitali, serikali ikiwa imeshindwa kutimiza ahadi za kila siku. Sina la ziada, sina mengi la kunena, sina la kuwamba. Mie wenyu Iano Entertainment. Subscribe, like and share for more updates as they are uploaded into your content